Mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, karibu tena katika kipindi chako pendwa kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Tumekutana tena, tunaenda kuangazia michezo minne iliyopigwa leo katika ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini kabla ya yote, Happy Valentine Day. Tunajua leo hii ni sikukuu ya wapendanao duniani kote. Bwana karibu.
Naam.
Vipi, ulimtakia hali umpendaye ndugu yangu?
Nimemtakia mamangu mzazi.
Ndio. Kwa sababu na bahati nzuri sana ni kwamba sikukuu ya leo bwana haikulimit kwamba labda umtakie bebi wako au fulani, maana ni mtu yoyote ambaye kwako unaona kwako ni special unaweza pia kumtakia.
Lakini inanoga zaidi hapo kwenye bebi hapo.
Kwenye bebi ndio inanoga zaidi.
Yes, sikukuu ndio inanoga zaidi. Lakini hapo sisi tulikuwa bado wasakano. Hatuna cha kufanya.
Kwa mnatafuta upendo wa kuegemea.
Tunaegemea kwa mama zetu tena. Lakini kama angekuwepo ningeishi kule.
Ndio, kwa mfano kama mimi mama watoto wangu bwana, kama unavyoona leo nilivyopendeza hivi, yeye ndo alinivalisha kwa sababu yeye ni mfanyabiashara na afanya biashara zake za online. Anakwenda kwa jina la Mama B. Yeye mara nyingi bwana anafanya biashara za online na leo kama unavyoona kwa muonekano wote unaoona leo hii, yeye ndo kanivalisha. Sio mwenzangu nani kakuvalisha ndugu yangu?
Na bwana mimi najivalisha mwenyewe. Sema inabidi nimtafute mkeo na.
Unajivalisha mwenyewe. Ili aweze kukuvalisha.
Nimtafute aweze kunivalisha bana, na pia wengi wanamsifia.
Ndio.
Hata wa mama na ukutana nao ile watatu kama vijola hivi.
Basi Ndio.
Mikoba mikoba huwaga anatisha sana.
Ndio. Basi nadhani tukibada kipindi hiki nitakupa mawasiliano yake uweze kuwasiliana naye kwa sababu ni mtu ambaye anafanya biashara zake za online. Anakwenda kwa jina la Mama B, lakini katika mitandao ya kijamii anapatikana kwa jina la Latifa Salum Mpapalike. Bwana Karimu.
Naam.
Tunaenda kuangazia michezo iliyopigwa leo hii. Ni michezo minne ambayo imepigwa katika viwanja tofauti tofauti. Lakini hususan sana pita katika michezo ile mingine mingine. Baada hapo nataka tumalizie mchezo wa Young Africa dhidi ya KMC. Maana leo bwana ilikuwa ni vita au ugomvi wa kispoti, lakini wa baba mwenye nyumba na mpangaji wake.
Naam.
Umeona bwana, lakini tutaanza kwanza michezo ile mingine, baadaye tumalizie hapo kwa Young Africa dhidi ya KMC. Uwanja ni wako, karibu.
Na kabisa. Naam, leo majira ya saa 8 kamili katika mkoa wa Tabora, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, katika mchezo wa raundi ya 19 majira ya saa 8 kamili mchana kulikuwa na mchezo wa Tabora United na Ken Gold.
Ndio. Ndio. Okay.
Na mchezo umemalizika kwa sare ya 1-1.
Okay, umesema ulipigwa majira ya saa ngapi huo?
Saa 8 kamili.
Saa 8 kamili nadhani mimi nilikuwa bado sijafika ofisini hapa katika studio zetu, na ndio maana pia nimekuwa na tatizo sana hii mechi, nilikuwa sijajua bado imetoka ngapi ngapi katika matokeo ya leo. Ndio?
Goli ambalo la Suleiman Bwenzi karudia tena, amekuwa na mfululizo wa kushinda Suleiman Bwenzi.
Okay.
Amepiga goli dakika 24 kabla ya dakika 68 Ken Gold ya kupata kadi nyekundu, na dakika 88 Elite Makambo mzee wa kuwajaza akawajaza.
Okay.
Kwa matokeo haya yalotokea katika msimamo unamfanya Tabora United abaki pale pale nafasi ya 5 na Ken Gold kubaki nafasi ya 16 na akishikilia alama zake 10.
Ndio.
Na hapo hapo pia ukapigwa mchezo mwingine wa Kagera Sugar.
Ilikuwa majira saa ngapi huo?
Kagera Sugar na Fountain Gate majira ya saa 10:15.
Okay.
Bukoba hii. Rwasa akapiga goli lake dakika 23.
Ndio.
Akaja tena Rwasa akarudia goli lake la pili dakika ya 34.
Okay.
Akaja Feruz akapiga goli dakika ya 90. Kwa hiyo mchezo huu ukamalizika mabao 3-0, Fountain Gate kapoteza.
Okay. Okay.
Alitumia energy kubwa kwa Simba, kwa mchezo huu lazima ngiwa hivi.
Okay. Okay, ndio.
Katika msimamo Fountain Gate yupo nafasi ya 9,
Na kumlazi hapo hapo. Umesema Fountain Gate kapata matokeo ngapi, katokeje matokeo yake mechi ya leo?
kafungwa 3-0.
3-0. Wakati mechi yake ambayo tumetoka kuiona majuzi alicheza dhidi ya Simba Sports Club kama sijakosea ndo alisuluhu.
Tafsiri yake
Kwa tunarudi pale pale kwa sababu kauli yako ishakuizungumza katika vipindi vilivyopita kwamba hizi klabu ndogo mara nyingi zimekuwa zikutana na majiant hawa wawili. Kizungumzia kwenye Simba Sports Club au Young Africa.
Ndio.
Wamekuwa wakitumia energy kubwa sana.
Kabisa.
Lakini baada ya hapo mechi ambazo zinafuata wanakuwa wanafanya vibaya.
Ndio.
Okay.
Kwa matokeo haya basi akamfanya Fountain Gate kuwa nafasi ya 9 na alama zake 21. Pia Kagera Sugar inamfanya awe na alama zake 15 na nafasi yake ya 15.
Okay.
Tujaishia hapo pia majira ya saa 10:15 hiyo hiyo.
Okay.
Tukiwa Sokoine Mbeya hii, Tanzania Prison aliwakaribisha Namungo. Mchezo ulimalizika kwa goli 1-0. Goli ambalo assist alitoa Karabaka mwenyewe, Sare Karabaka wa Simba anachezea kwa mkopo sasa hivi.
Okay.
Namungo. Dakika ya pili ya mchezo goli hilo hilo ndo likawafanya Namungo wapate pointi 3 muhimu.
Okay.
Na kwa matokeo hayo basi
Na mechi yao ya mwisho niliangalia nakumbuka walipata suluhu.
Ne suluhu.
Okay.
Si mbaya kupata mechi suluhu ijayo kascore inakuwa una mwendelezo mzuri, mwendelezo wako unakuwa mzuri.
Nyingine ndio kashinda, okay. Michezo miwili na pointi 4 inakuwa pia sio kitu kibaya. Ndio.
Kwa matokeo hayo basi Namungo inamfanya awe nafasi ya 8 na alama zake 21, na Tanzania Prison inamfanya awe nafasi ya 14 na alama zake 17.
Okay.
Baada ya hapo sasa ndo kuna big match.
Okay, ambayo imepigwa leo sasa. Majira saa 10:15 kama sijakosea.
Magoli mshindeni, magoli mengi, magoli mengi kwa kweli.
Ndio.
Magoli unaweza ukaenda kukopea mkopo hata hasa ni magoli mengi. Unaweza kujidhamini mwenyewe kwa magoli haya ya leo.
Na kwa faida ya watazamaji hapa ambao hawajaona hii mechi, nimesikia kwamba Aziz Ki leo hii kaondoka na hat-trick.
Hiyo hat-trick yenyewe ina penalty mbili pia.
Ah, okay.
Pia akapiga hat-trick.
Ah, okay. Kwa kuna penalty mbili na goli moja la kawaida.
Na goli moja la kawaida.
Kwa ndio maana ile ndio kupatikana hiyo hat-trick.
Hat-trick.
Ah, okay.
Sio kama ile ya Dube ambayo aliforce mwenyewe zote, lakini japokuwa penalty ni sehemu za mchezo.
Ndio.
Lakini kapata hat-trick, unaweza kusema kuna kitu fulani kinakuwa ukikifanya kinakuwa high sana.
Okay.
Alafu lingine kinakuwa low. Sasa kama hii hat-trick ya Azizi hii ni low tofauti na ile ya Prince Dube.
Okay. Ambao unasoma kwa kutumia zile movement ambazo ni za kawaida. Okay. Na kwa uchache sana bwana Karimu, labda unaoneje performance ya Yanga?
Naam.
Utakuniambia kwamba labda alikutana na timu ambayo labda iko wiki, kwamba labda uwezo wake uko mdogo, au ni Yanga ni namna gani kwamba inajaribu tu kuonyesha, kwa sababu tayari mechi kutoka kuisha alisuluhu, kwa hiyo kajaribu tena leo kwanza kuaminisha tena mashabiki wake, kwa sababu nimejaribu kuona ile mechi kwa sababu kwa watu ambao hatukubahatika kufika uwanjani, lakini tumeangalia kupitia Azam hapo, tumeona pale kwamba hata mashabiki pia walikuwa ni wachache sana uwanjani, tofauti tulivyozoea mechi kadhaa za Yanga Africa mashabiki wanakuwa ni wengi sana. Hii inakuwaje?
Naam. Mashabiki kuwa wachache sio kama timu inafanya vibaya. Kiingilio cha KMC pale complex kimechangamka sana. Kwa sisi wa Tanzania vipato vyetu vya chini chini, tunaishi maisha ya chini ya $2. Kwa kusema uiunguze shilingi 10,000 kwenda kuangalia mechi kama hii, unakuta familia labda ijala. Huwezi kwenda kuangalia mpira ile kwa watoto wako nyumbani wanapiga miayo. Kwa hiyo sio kama Yanga kupata sare ya JKT ndio kafanya mashabiki kwamba wakasusa kwenda uwanjani, hapana. Tunategemea na uchumi wa watu.
Okay.
Sio kila mtu anaweza
Kwa kifupi ni kwamba kitu tunachokiona hapa ni kwamba KMC Complex ule uwanja ni mdogo tofautisha na uwanja kama wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kwa kinachotokea pale ni kwamba ili tu angalau mapato yaweze kupatikana, kwa hiyo inabidi sasa kiingilio kiwe ni kikubwa, ili maana yake idadi ya watu iwe chache, lakini kiingilio kiwe kikubwa.
Yaani kiingilio cha KMC ukikitoa Taifa ndio kwa VIP.
Ah, okay. Huo ndio tofauti sasa ambao Kwa mazingira hayo ni kwamba 90% au 80% mashabiki wengi wa mpira wa miguu hususan kwa hizi klabu mbili, wengi vipato vyetu si vikubwa sana.
Tofauti. Ni vya chini.
Tulikuwa wengi vipato vyetu ni vya kawaida. Kiasi kwamba kwa mfumo huo ni kwamba watu waliokuwa wengi wanashindwa ku afford zile gharama za kwenda kuangalia ile mechi pale uwanja wa KMC Complex.
Ni kabisa.
Ah, okay.
Na mchezo huu umemalizika kwa magoli 6-1. Goli la kwanza lilipatikana dakika ya 10, alifunga Prince Dube, assist akatoa Max Nzengeli, akaja akashinda Aziz Ki, akaja akashinda Duke Abuya dakika 46, akaja tena akashinda Christopher Aziz Ki dakika 49, kabla dakika 52 kupata goli la kufutia machozi Lede Mtusi.
Okay.
Baadaye Aziz Ki tena akaja kupiga goli la 5. Baadaye Prince Dube akamtengenezea na yeye Max Nzengeli akapiga goli la 6 dakika ya 90. Moja kwa moja kwa matokeo haya yanamfanya Yanga Africa kuwa kileleni kwa pointi 49.
Okay.
Na akicheza michezo 19. Na KMC inamfanya awe nafasi ya 7 na pointi zake 22 akicheza michezo 19.
Shukrani sana bwana Karimu. Aisee, director wangu kule bwana ananionyesha kimemo pale kwa mbali sana. Hebu kuna issue kidogo nataka tuizungumze kwa uchache japokuwa sio official sana ambayo tutakiwa tujadili hapa. Memo yake ananionyesha pale, anasema kwamba da bwana, watu kule wamemtumia message kwamba inakuwaje tena mtangazaji kavaa jezi ya Simba Sport Club. Umeona bwana, sasa labda niwe tofauti kidogo au sio, labda kwa maoni yako wewe bwana Karimu ni kwamba sijajua hii nchi watu tukoje. Mfano mzuri mchambuzi wangu hapa amevaa jezi ya Namungo FC. Lakini director wangu kule hajasema kama labda wewe hapo umekujaje kwa nini umevaa jezi ya Namungo FC. Ila mimi naona kama vile wamemtumia memo kule watu kwamba inakuwaje kama jezi ya Simba Sport. Jamani, hii ni nchi huru. Kwa hiyo ukiwa kama ni nchi huru, yani sio sisi Sanga Media TZ tu. Ni media nyingi tu. Nitaenda kuwatolea mfano tu watu wawili. Kama si watatu au wawili tu wanatosha, kwa sababu haikuwa rasmi sana katika kipindi hiki cha leo. Kuna mtangazaji mkubwa sana katika nchi yetu anakwenda kwa jina la Kitenge. Nadhani kwamba wengi wanafahamu, wengi wanajua.
Kwamba ni mwanachama au ni shabiki wa timu ya Young Africa. Lakini mbali na hivyo tu, ni miongoni mwa mtu ambaye kwamba amekuwa akiwa ni mshereheshaji katika matukio makubwa ya Young Africa. Hivyo basi kwa hata Watanzania walikuwa wengi wanajua kabisa kwamba huyu mtu bwana ni mtu wa upande fulani. Lakini pia sio huyo tu. Pale Clouds FM kuna mtu anaitwa Dakota. Huyu ni mtangazaji naye mkubwa sana pale Clouds. Huyu mtu naye amekuwa akihusika katika matamasha mbalimbali ya Young Africa. Kwa naye pia hajifichi. Amekuwa kuweka wazi kabisa kwamba yeye ni upande fulani. Na watu wote niliokutajia ni waandishi nguli au ni waandishi wa habari katika taifa letu hili.
Naam.
Lakini bado pia na wenyewe pia wako upande ambao wenyewe pia wameegemea. Lakini pia kuna mwingine anakwenda kwa jina la kuna jina nani, jina kidogo limetoka kwa pale Clouds, Farahani.
Farani.
Naam, asante sana. Mara nyingi anakuwa kwenye kipindi cha Central. Katika kipindi kile cha Central ambacho kinarushwa katika Clouds TV, kuna segment pale kidogo ambayo ina masuala ya michezo. Ni bwana anaweza katokea hata pale kwenye studio na kavaa jezi ya Simba Sport Club. Jamani, sio dhambi mtu kuvaa jezi ya Simba Sport Club au mtu kuwa shabiki wa upande fulani na akawa ni mwandishi. Mtu kama Farahani ni miongoni mwa watu ambao ni best sana katika makala, ni waandishi wakubwa sana, waandishi wazuri sana katika makala za michezo. Lakini unamkuta pale kwenye kipindi na cha michezo anavaa jezi ya timu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo mimi sio wa kwanza au ni watu wengi ambao wanafanya vitu kama hivi. Waandishi wengi wakubwa katika taifa letu wanafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo hivyo basi, mimi kuvaa hii jezi, mtu usianze kavaa jezi ya Namungo.
Thousand Killer wanaita Thousand Killer wa uwanja wa Kusini.
Kwa hiyo huwezi mtu kumzuia. Hii ni nchi huru, ni kila mtu anaweza kaegemea upande ambao anataka. Lakini sisi kikubwa, sisi tuna base katika uandishi. Simba ikifanya vizuri tunazungumza, Yanga ikifanya vizuri tunazungumza. Mfano kama leo hii tuko hapa kwa kuipa Yanga bravo kwa ushindi wake mkubwa ambao imefanya. Lakini nimevaa jezi ya Simba Sport Club. Kwa maana hii ni nchi huru, ni kila mtu ana haki ya kufanya kile anachoona kwake kiko sahihi. Kikubwa tu usivunje taratibu za sheria ya nchi yetu ya Tanzania. Bwana Karim, wakati tunaendelea tunakaribia kuhitimisha kipindi chetu cha michezo, una kitu gani cha kuzungumza cha kuambia Watanzania wanaotufuatilia sasa kupitia Sanga Media TZ?
Naam. Naam. Kitu cha kuzungumza cha kuongezea hapa, wengi wao labda msimamo waga hawaujui unapokwenda.
Okay.
Na mimi kidogo kama hautojali ni uelezee msimamo jinsi ulivyo.
Ndio. Ndio. Okay.
Nafasi ya kwanza Dar es Salaam Yanga Africa ana alama zake 49. Nafasi ya pili Simba Sport Club akiwa na alama zake 47.
Okay.
Nafasi ya tatu Azam FC akiwa na alama zake 39. Nafasi ya nne akiwa Singida Black Star na alama zake 37.
Okay.
Nafasi ya tano akiwa Tabora United na alama zake 32.
Ndio.
Nafasi ya sita akiwa Coastal Union na alama zake 22 na Wamangushi.
Wamangushi hao.
Nafasi ya saba akiwa KMC na alama zake pia 22. Hao wamepishana goal difference 18 kwa 14, lakini pointi sawa.
Okay. Okay. Okay.
Nafasi ya nane ni Namungo akiwa na alama 21. Fountain Gate nafasi ya tisa akiwa na alama zake 21 akiwa amepishana hawa goal difference 15 kwa 25. Nafasi ya 10 Mashujaa United akiwa na alama zake 20. Nafasi ya 11 JKT Tanzania akiwa na alama zake 20. Na pia wamepishana goal difference 11 kwa 18. Maana mtu ashangaa, huyu mbona na alama 20, huyu alama 20, afu nafasi ya 10, nafasi ya 11. Hii inakuwa goal difference za kufunga na kufungwa. Kwa hiyo huyu goli za kufungwa Dodoma kafungwa nyingi, ndio maana kwa nafasi ya 10, ya 12.
Ndio.
Na nafasi ya 13 akishikilia Pamba na alama zake 18. Nafasi ya 14 akishikilia Tanzania Prison na alama zake 17. Nafasi ya 15 akishikilia Kagera Sugar nafasi zake na alama zake 15 hivyo hivyo. Nafasi ya 16 akishikilia Ken Gold na alama zake 10. Na pia tukija katika top scorer wa ligi yetu hii ya Tanzania bara, anaongoza kwa magoli nafasi ya kwanza wamefungana Prince Dube na Clement Mzize wote na magoli 9 kwa 9.
Okay. Okay.
Nafasi ya tatu zimefungana ziko wachezaji wanne. Jean Charles Ahoua akiwa na goli 8, Christian Leonard Ateba Mbida akiwa na goli 8, Elvis Rupia akiwa na goli 8, Pacome Zouzoua akiwa na goli 8, pia Lowassa akiwa na goli 7 akishikilia nafasi ya 7, Ofred Chikola akiwa nafasi ya 8 akiwa na goli zake 6. Bwana Paul Peter Kasunda Dodoma United akiwa na goli 6, wamefungana hapa na mwenzake Mahabadi na Suleiman Mwalimu, japokuwa sasa hivi tena ndo hayupo.
Okay. Ndio.
Alikuwa top scorer wetu kabla ya kuondoka.
Ndio.
Hayupo sasa hivi anacheza Wydad Casablanca.
Okay.
Akina Joshua na goli zake 5 amefungana hapa na Never Tegere, amefungana na Heritier Makambo, amefungana na pia na Jibril Sila, na pia Maruf Shike pia amefungana nao. Pia kuna Koplo Baka hapa naye beki.
Ndio.
Wamefungana hapo kama wanne hivi.
Sanduku na Salum Kimbo akiwa na goli 4. Steven Desse Mukwala akiwa na goli 4. Pia Maxi Mpia Nzengeli akiwa na goli 4. Faisal Salum Abdalla akiwa na goli 4. Pia Faisal kidogo msimu huu naona kama makali yake yamepungua kwenye kushinda.
Na yamepungua tofauti na vile tulivyokuwa tumezoea.
Ndio, makali yake kidogo amepungua. Prince Busuta akitokea Namungo wamefungana hapa na kina Shomari Kapombe wana goli 3-3. Na ni wengi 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 sana waliofungana. Basi hayo yote ndio wanaoendelea katika NBC Premier League.
Ndio. NBC Premier League. Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, kabla tujafika tamati, kama nilivyokuambia muonekano huu wa leo nimevalishwa na Latifa Salum Papalike, mfollow katika mitandao yake ya kijamii kote huko Instagram, si TikTok, si wapi, kwa sababu anafanya shughuli zake za online. Lakini ndugu yangu kama unavyoona hapo kapendeza jezi yake ana Mungu wa uwaji wa kusini hao. Lakini anakuambia yeye bwana ni designer yeye mwenyewe. Kajivalisha yeye mwenyewe. Lakini kabla tujamaliza kipindi hiki, bwana Karim, nadhani tuko na tukio hapa ambalo tunaenda kulifanya la Lady Valentine. Tuna keki kidogo ambayo kama taasisi tumeiandaa. Lakini wapenzi watazamaji wa Sanga Media TZ kwamba watu hao ambao unaenda kuwaona hapa, hawa ni miongoni tu mwa watu wachache ambao wanaitengeneza Sanga Media TZ. Tuko wengi mno. Lakini kuna wengine wanazalua hapa na pale. Tuna ndugu yetu anakwenda kwa jina la Sylvester John Luma, lakini tuna ndugu yetu mwingine anakwenda kwa jina la Sheikh Ibra, mtaalamu wa IT, ndio mtu vitu vingi sana masuala ya IT wanarekebisha ubwana. Tuna cameraman mwenzetu mwingine pia leo hajaweza kuwepo hapa, anakwenda kwa jina la Kesi, anapatikana maeneo ya Dampo bwana. Kwa hiyo ni timu ya watu wengi unavyosema Sanga Media TZ, ni timu ya watu wengi sana. Kwa hiyo sio kaona labda kwa uchache huu ambao utauona hapa ukisema kwamba labda hii ndio timu ya Sanga Media TZ, hapana, la hasha. Tuko wengi, ila kwa sababu kuna wengine wapo katika majukumu mengine, kama nilivyosema kuna Shestano au aka MC Piccolo, lakini piko na Sylvester John Luma hajawepo hapa maeneo haya. Kuna ndugu yetu anakwenda kwa jina la Sheikh Ibra, na hajabahatika kuwepo maeneo haya. Tuna ndugu yetu mwingine anakwenda kwa jina la Kesi. Hao wote ni miongoni mwa watu ambao wanaiunda Sanga Media TZ. Bwana Karim, ngoja tuende kwenye tukio letu la keki, ikiwa ni ishara ya siku ya wapendanao duniani kote.
Naam.
Na Bwana Pati, wakati tunaenda kumaliza, nadhani hapa mbele naona kuna mzigo tumetuwekea hapa mbele.
Naam, naam. Ndio.
Hebu waambie Watanzania hii ni kitu gani tunaiona hapa mbele yetu?
Ndio. Bwana, kwanza niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote mnatusapoti kwa namna moja kwa nyingine kwenye chaneli yetu ya Sanga Media TV.
Ndio, ndio.
Na sasa leo kwa kuwa ni siku maalumu special kwa wapendanao, Valentine Day wanaita wenyewe wazungu.
Ndio, ndio.
Basi sisi leo tumeamua kuadi kidogo kwenye kipindi chetu cha Fair Play kitu kama hichi, kuonyesha upendo kwenye jopo zima la Sanga Media Group.
Ndio.
Sisi kama Sanga Media TZ tunaendelea kuonyesha upendo wetu kwa dhati kwenu, kwa support yenu mnatuonyesha kila siku bila kuchoka. Na sisi familia ya Sanga Media TZ, japo kuna baadhi leo wameshindwa kufika kwenye tukio la leo, ila bado upendo wao na wetu upo imara zaidi.
Kuwepo. Naam, naam, kulingana na changamoto za hapa na pale. Naam, naam.
Sasa leo tunaenda kukata keki kwa ishara ya tunasema upendo na furaha miongoni mwetu wa Sanga Media TZ.
Ndio.
Na sisi wote unatuona hapa ni miongoni mwa tunasema wa ripota pia majournalisti wako wa Sanga Media TZ.
Okay.
Kwa hiyo tunawakilisha pia hata wasiokuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo twende pamoja, hata kama haupo wewe mtazamaji wetu wa Sanga Media TZ unatupa support kila siku, bado na sisi tunaonyesha kwamba moyo, fikra, bado tupo na wewe, tuna upendo wa dhati kwako wewe, kwa maana unazidi kutusapoti na kutuunga mkono kwenye mambo yote tunayofanya, vipindi vyetu vyote tunavyo-upload kwenye YouTube channel yetu.
Ndio. Naam, naam.
Pia tunaendelea kurudisha sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Tumefika siku ya leo, tumeona siku nzuri ya wapendanao, sisi tunaendelea kuonyesha upendo wetu kwenu.
Naam.
Sasa tunaenda kukata keki, ndugu Karimu hapa na mtangazaji wetu Chipukizi Baraka, Bwana David, bwana mkurugenzi bosi wetu wa Sanga Media TZ, Sanga mwenyewe Bwana Lucas Sanga.
Ndio, ndio.
Sasa tunaenda kwa script fupi ya leo kama zawadi. Sisi kwa kweli tumekosa haja ya kusema Valentine, ila tunasema kwa niaba ya wapenzi wetu wa Sanga Media TZ tunaenda kula keki hii leo.
Ndio, ndio, ndio. Okay.
Valentine kwenu, happy Valentine.
Okay, okay. Bwana Karimu, najua Mzalamu ndio mambo yako haya bwana.
Naam. Kabisa kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Maana nyewe Wazalamu bwana kwenye sekta hizi bwana huwa hampuagi sana.
Bwana.
Wenyewe Waswahili wanakuambia njaa impendezeshi mtu kaa vazi la suti.
Bwana.
Nadhani hapa wote tumenawa hapa.
Kabisa kabisa, japo stiki zingepatikana ingependeza zaidi.
Ingependeza zaidi.
Sijui mwandaji wa keki ilikuwaje hapo.
La, se. Naona hizi ni mistake ndogo ndogo hizi ambazo zinajitokeza, lakini
Measurement error.
Ni mapungufu madogo madogo kama hayo hayakosekani.
Kabisa kabisa. Bwana wapenzi wa Sanga Media TZ, hii ni keki ambayo kila mmoja wetu anapata. Stiki bwana zimepatikana hivi.
Na tuna stiki zimekuja kinyume nyumba.
Yaani ukisema zinapatikana.
Unaona stiki?
Happy Valentine ndugu wa Sanga Media TZ. Wote tunashukuru asante kwa support yako.
Na tunasema
Leo ni siku ya Valentine, tunaendelea kuonyesha upendo kwa watu tunaowapenda. Usiache kumuonyesha upendo unayempenda, mama, baba, mpenzi wako, wote leo ni siku yao ya kuwaonyesha kiasi gani unawapenda.
Tunaruhusiwa Hatuna cha kuwalipa bali Mwenyezi Mungu atawalipa. Amina.